Kama hicho kiti, kona rangi ya kiti. Yuko wapi mzee? Alikuwa tu hii laini ya pili na alikuwa hapa. Ai, kwani ameenda wapi? Na ni mzee mfupi kama mimi. Ni nani huyo? Ako na trouser ya rangi ya hiki kiti. Ni nani? Yuko wapi? Niko na zawadi yake. Huyo mzee hakuwa anashikanisha makinya vizuri, lakini alikuwa anajitahidi. Alikuwa anafanya hivi. Hata nikajiuliza kwani ni nani? Yuko wapi? Huyo mzee yuko wapi? Anajaribu kufanya hivi, anaona haiendi sawa, lakini bado hakufi moyo. Kiunege tugati, ako wapi? Yuko wapi huyo mzee? Baada ya ibada unione, niko na zawadi yako. Hata nilikuwa nafikiria kuna shida ya miguu, kumbe ni makinyaa yapatani vizuri. Lakini hakufi moyo. Huyo ningependa kumuona baada ya ibada, niko na zawadi yako na ni lazima utaipata in Jesus name. Naitwa Muchogu Kimani, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Wale ambao huwa wananifuata sana kwa social media, najiita Muchogu Kimani. Na wakati nilikuwa ninakuja jana, kwa sababu nilifika jana asubuhi, mke wangu na watoto walinituma salamu. Simpokee salamu in Jesus name. On Sunday, wakati nilipokea habari ya kwamba ninahitajika hapa for leadership training, niliuliza ruhusa kutoka kwa pastor wangu, Pastor Martin Mwangi Kife, na akaniambia nikifika nisalimie hili kanisa. Pokeeni salamu za my pastor. Amen. Watu wa Kifya AIPCA wako salama na tunaendelea kuhudumia Mungu na baraka zake ziko pamoja nasi in Jesus name. Nashukuru Mungu kwa sababu ya wa Bishop Kariuki na my pastor ambao walinikaribisha jana hapa na tukaweza kuwa na wakati mzuri na viongozi, na nashukuru kwa sababu ya fursa hii nimepewa nikaweze kuleta neno siku ya leo. Na kwa sababu ya muda, ningependa tuingie katika neno. Sitakaa, nataka kuongea kuhusu benefits of service. Benefit of service. Benefit of service ama matokeo au baraka za kuhudumu. Matokeo au baraka za kuhudumu. Paminas, ningependa utupatie Matthew 20:26. Matthew 20:26. Matthew 20:26. Na najua kwamba tutabarikiwa. Matthew 20:26. Kuna mwimbaji ninapenda sana kabla Paminas atuwekee ama watu wa technicians wetu. Mwanake wainĩte rwĩmbo etagwo, ainĩte rwĩmbo akaina atĩrĩ, ndiraririkana wega jina lake, lakini Mũrwaru. Good, Mũrwaru. Alikuwa ameimba wimbo akasema, Jesu nĩathondekete cikaro matu-inĩ, twarĩkia wĩra mũndũ nĩagatũra gĩake, na wĩra wa mũndũ nĩũkagerio na mwaki, tungata tungata na ndũkananoge, ĩkĩra gakĩo wĩra-inĩ wa Mwathani, wĩra wothe wanaruta we nĩũkarĩhwo, ũtuga na kwenda na kũiguanĩra tha, kuonanagĩrĩria andũ njĩra-inĩ ya muoyo. Wazee wa kanisa ingine ambayo nafurahia, marafiki zangu sana huwa wanaimba wanasema ya kwamba nitafanya fanya fanya kazi ya Bwana. Na hiyo ndio national anthem yao ya wazee katika lile kanisa. Na wakati wanapotawazwa lazima kila mzee aimbe huo wimbo, nitafanya kazi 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 ya Bwana. Sijui huo wimbo unaenda aje? Nitafanya fanya kazi fanya fanya kazi fanya kazi ya Bwana. Fanya kazi fanya fanya kazi fanya.
Kazi ya Bwana. Matthew 20:26. Matthew 20:26, tuweke kwa Kiswahili ukiweza. It is not these who are among you, but whoever wishes to become great among you shall be your servant. Aha, tumalize alafu tuweke kwa Kiswahili. Lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu yeyote anayetaka kuwa mkubwa kwenu na awe mtumishi wenu. Na mtu yeyote anayetaka kuwa wa kwanza kwenu na awe mtumwa wenu. Kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Walipokuwa wakitoka Yeriko, mkutano mkubwa wakamfuata. Alafu tuwekee Matthew 25:21. Matthew 25:21. Hapo ndipo sana sana ningependa kuzungumzia. Matthew 25:21. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu. Ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya Bwana wako. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa sababu ya hili neno. Ninapolinena naomba ukanitumia kama chombo maalum cha kazi yako. Ninaamini ya kwamba hili neno litaleta uhuisho, litaleta hekima na litaleta maarifa katika mwili wa Kristo. Yale maneno nitanena sio yangu, ni yako. Naomba ukatunenee kwa nguvu zake akabadilisha mambo. Na ni katika jina la Yesu tumeomba na hata tumeamini. Mtu mmoja alisema ya kwamba what we do for ourselves dies with us, and what we do for others remains and is immortal. Kile ambacho tunajifanyia kinakufa na sisi, na kile tunafanyia wengine kinaishi hata baada ya sisi kutokuwepo. Kuna kiongozi wa India alikuwa anaitwa Mahatma Gandhi. Alitamka maneno yake akasema, the best way to find yourself is to lose yourself in the service of others. Ya kwamba njia ya kujinyakulia ama kujipata na kujifahamu ni kujipeana katika huduma kwa wengine. Najua kwamba katika hii maisha, in one or the other, umeshawahi ajili mtu. Mimi ni mwajili, nimeajiri watu kadhaa. Lakini kuna kijana mmoja alinifanyia kazi miaka kama 3 iliyopita, na kwa bahati nzuri akawa ameitwa shule, chuo kikuu cha Kirinyaga, na ni lazima angeacha kazi kwangu aende. Yule jamaa tulifanya na yeye kazi kwa kujitolea, kwa kujitahidi, mpaka alifika mahali akachukulia kazi yangu ni kama yake. Alikuwa anafika kazini mbele yangu na anatoka hata baada ya mimi kuwa nimetoka. Alijitahidi, alifanya kazi kwa moyo mwaminifu. Na mpaka wa leo huwa ninaambia huyo jamaa, ikifika wakati amalize shule, milango ya kwangu iko karibu, imefunguka wakati wowote ule, hata kama ameenda session ama recess ama wamefunga shule, huwa ninamwambia kwangu naweza kuajiri tena na tena na tena. Afadhali nifute wengine nikuweke, ama niwapatie leave ya lazima, nikupatie nafasi unifanyie kazi. Kwa sababu yule jamaa wakati alinifanyia kazi, kampuni yangu ilikuwa sana. Nikaajiri wengine ambao ni kama wheelbarrow, lazima uwasukume mambo yafanyike. Na ninajua hapa kuna watu wananitazama na wanaweza sema, Naweza tamani mtu fulani arejee kwangu anifanyie kazi. Wale ambao huwa tunalea watoto nyumbani, kuna hawa wamama au wasichana tunaajili, na unapata ya kwamba kuna msichana ambaye anafanya kazi kwako ni kama kwake, anajituma, anaamka asubuhi na mapema, anatayarisha watoto, anapiga deki, hasukumwi kufua au kufanya kazi kwa nyumba. Na wakati yuko unapata ya kwamba mambo mengi yako safi katika ile nyumba. Last year wakati wa Christmas, yule msichana huwa anatufanyia kazi pale nyumbani. Nashukuru Mungu kwa sababu mimi sitafutangi wasichana wa kazi kwangu, ni mke wangu, kwa sababu ya vita vya kifamilia. Hata kama naweza pata mzuri huko nione yako sawa, siwezi mleta kwangu juu ya spirit of competition. Na inataka kuishi kwa amani dunia hii in Jesus name. Na hakuna mwanaume anaruhusa mbingu na nchi kutafuta mkijakazi ama msichana wa kazi. Haleluya wanaume. Nimetoka hapo. Basi yule mama ni mama ambaye ako na watoto wawili. Alipoenda holiday ya wiki mzima, nilipata ya kwamba kwangu kumebadilika. Mke wangu yuko na watoto wako. Lakini pia nikaambia mke wangu, siku hizi hii wiki moja, hii nyumba si kama yetu. Mashakura mnamwaga ovyo ovyo, vyombo hamuoshi, hakuna kupiga deki. Nikaenda kusifu huyo mama mbele ya mke wangu, nikakumbuka naweza chomwa. Nikasema lakini naelewa ni vile tuna shughuli mingi, lakini ndani ya roho yangu nilijua ni mfanyikazi hodari na ni mtu ambaye siwezi kubali kulose, kwa sababu anaangalia watoto wetu ipasavyo, anawapa chakula kwa muda unaostahili, anawaosha kwa ustadi mkubwa. Mpaka nikaambia mama, mwaka huu tutamuongezea mshahara kwa sababu ya ile kazi mzuri anafanya. Kuna mwingine tulikuwa na yeye wakati tulikuwa tunalea mtoto wetu wa kwanza. Niko tu bado kwa mahubiri, nataka unipelekane pamoja na mimi. Nilimfukuza usiku, nikagojea kukuche aende kwao. Siku moja nikatoka kazini nikiwa nimechoka, nikapata katoto kangu kakiwa mezani kanalilia kikombe, na nikienda kuchukua kikombe kana shout, kakalia kwa uchungu. Nachukua kikombe, nilipokapatia kakaanza kuramba kile kikombe. Nikataka kujiuliza ni nini hiki ambacho mtoto wangu analilia zaidi. Nikaita yule msichana, alikuwa ametoka sehemu za huko juu, sitasema ni gani. Akaniambia, baba, alikuwa ananiita daddy, mtoto akilia sana unachukua maji unachanganya na sukari unampatia. Na nikashindwa kwa nini mtoto wangu homa haishi, anaendelea kusononeka, kumbe anapewa gogoyo by fire by force, atulie mtu ajienjoy. Nikaona huyu mfanyikazi nikikaa na yeye naweza poteza maisha ya mtoto wangu. Mara moja nikafuta yeye na nikasema, kesho nitabuku gari ya kwenu uende nyumbani na useme ya kwamba umebarikiwa na huwezi laaniwa na wewe ni mtu wa maana, na uendelee ukaona mazuri. Akafikiria nimempa neema, lakini kwa moyo wangu nilikuwa na uchungu. Kuna watu hapa wameajiri watu wakakuibia. Umemwacha kwa soko akauza avocado 7, 3 akaweka mfuko. Hata saa hii kuna mtu ameniangalia, jana uliiba mali ya wenyewe na uliachiwa duka vizuri, na mama akakwambia niuzie na kuja, chenye uliuza hukumpatia, wewe ni mwizi. Mkutano wa wezi ukiitwa uende na uwe chairman. Bado nasonga nasonga nasonga. Kuna wafanyikazi hawana uchungu na ile kazi huwa unawapa, wanaifanya tu ovyo ovyo. Utajirike, ufilisike, hana shughuli. Mara nyingi anakuletea hasara hata wakati ambapo hasara haihitajiki. Tukuje kanisani, Kanisani hatujakuja kuketi chini, tumekuja huduma na tumekuja kufanyia Mungu kazi na tumekuja hapa kujitoa kwa ajili ya kazi ya Jehova. Kuna washirika wengi Mungu anawapenda, Mungu anawaenzi, Mungu anawaheshimisha kwa sababu wakiwa katika kazi yake ana furaha. Anajua nikikuwahudumia hii kazi wataifanya kwa moyo mkunjufu. Nginya Ngai nĩoĩ he andũ angĩhe wĩra wake ũrũgame na he andũ angĩhe wĩra wake ũthire. Na kuna watu wengi wamekuja katika huduma kupoteza wakati, ingawa wengine wamekuja kuzaa. Ningependa kusema haya ninapoendelea ya kwamba many people ignore the things that we ignore, they carry great reward before God. And nobody will ever graduate from the service, no matter how big you are. Huduma huwezi kuwa kugraduate kwa huduma regardless of how you are. Juzi niliona wakati tulikuwa na Chief Justice anaitwa Maraga, na ni mkubwa sana katika serikali by then. Anaenda kanisani kwao SDA, unapata yeye ndiye usher, anachukua chondo cha sadaka anapelekea washirika. Yani he's down to earth, ana realize nikifika kwa nyumba ya Bwana, cheo changu, heshima yangu inashuka, nguvu za Mungu na kazi yake inapanda. Kabla Magufuli afe, nilimuona kwa televisheni akienda kanisani kupanguza viti akiwa rais. Anachukua kile chondo pia anapelekea washirika wachange, akiwa amefuatwa na askari na ufalme wote wa Tanzania. Nikaomba Mungu anipe moyo kama wake wa huduma. Tuko na washirika ambao hawana chochote wala lolote, lakini hawawezi wakapanguza kiti. Wacha niingie ingie. We have bosses in the church rather than servants ambao wako na moyo wa kufanya kazi ya Bwana. Lazima wasukumwe, lazima watiwe nguvu. Nĩ kũrĩ andũ matangĩtungata Ngai ũngĩaga kũmagana. Let me take you further. Greatness is hidden in service more than prayer and faith. Unapohudumia Mungu, afadhali uhudumu kuliko kuomba sana. Afadhali uhudumu kuliko kuwa na imani kubwa. Mungu anatamani huduma kutoka kwa washirika, anatamani huduma kutoka kwa watu ambao wanakuja kanisani. Huwezi achilia nguvu za mbingu kama wewe si mhudumu. And that is why the church has so many problems. We are not serving God in accordance to his plan and purpose. Let me take you further. How do you serve God in the church? How do you serve God in the society? Number one, you serve God through your gift ambayo amekupatia. Hii dunia hakuna mtu alikuja bila kipawa ambacho Mungu alimpa atuletee huu ulimwengu. Mnapoketi chini hivi, tuko na vipawa vingi ambavyo Bwana ametia ndani yetu. Na hivyo vipawa Mungu hakukupatia chako tu, alikupatia kipawa chetu. Hakuna jambo Mungu aliumba ambalo ni la mtu peke yake. Muti wa mukorofia ndurutaga mikorofia nigetha urie mikorofia. I wish I can get an interpreter. Githweri nĩ kĩrahĩngĩca hanini. Chairman. Nani anaweza kuwa interpreter wangu? Si mtu ajitolee, Muiruri. Nani anaweza kuwa interpreter? Ukaa. Patie microphone. Hatujazoea Githweri. Ili kitu hii itoke venye nataka. Nataka itoke. Unaitwa nani?
Alvin.
Alvin, may you receive the anointing in Jesus' name.
Amen. Amen.
Semeni apokee baraka.
Nipokee baraka.
Amen.
Amen.
Alvin, utainuliwa.
Amen, amen.
Na ujue ukinitapretia kile kiko ndani yako unaweza jipata kiko ndani yako maradufu.
Amen.
Na kile kiko ndani yangu si ujinga, ni werevu.
Niko.
Na si umaskini, ni utajiri.
Amen.
Kwa hivyo utie nguvu, sawa sawa?
Amen.
Salimia hawa watu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Asante sana. Kwa majina naitwa Alvin Ndongo, nimeokoka na mpenda Yesu. Nasema ni asante kwa kunipea hii nafasi. Mwaka mpya, tumeonana mwaka mzee, lakini sasa tufanye kazi ya Bwana.
Thank you. Good. Rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ,
Sasa nataka kusema hivi,
ũtungata nĩ kĩheo.
Kujitolea katika kazi ya Mungu ni
Kĩarega kuma ũkoiga Gĩkũyũ tũgathiĩ.
kiheo. Hey.
Okorwo nĩ kĩheo ũkaiga kipeo, tunaenda tu.
Kama ni kiheo, sema ni kiheo.
Kwa hivyo tunahudumia Mungu.
Kwa hivyo tunahudumia Mungu.
Ndũngĩcokera ũrĩa
Oh, pole. Tuthie rĩu.
Kupitia kipawa.
We do this by use of our gifts.
Na gũtirĩ mũndũ ona ũ Ngai ataheire kĩheo.
Na hakuna mtu ambaye hata mmoja ambaye Mungu hajampea kibali.
Na mũndũ ũrĩa ũtarĩ kĩheo nĩ ũrĩa ũkuĩte.
Na mtu ambaye hana kibali basi amekufa.
Na gĩkuũ rĩ, tugaga nĩ meaning ya gĩkuũ nĩ maita matatũ.
Na kifo, Tunasema kuwa kifo ina maana tatu.
Number 1,
La kwanza
nĩ kwaga gũtũũra.
Ni kukosa kuishi.
Number 2, nĩ kwaga gũciara.
La pili Ni kukosa kuzaa.
Number 3, nĩ kwaga gũkinyanĩria
Nambari tatu ni kukosa kufikanishia
muoroto wa Ngai.
muoroto Wa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Na hĩndĩ ĩrĩa tũratungata Ngai,
Na siku ambazo tunamtumikia Mungu,
Ngai nĩerĩgagĩrĩra
Mungu anatarajia
ũhũthĩre kĩheo gĩaku
utumie kipawa chako
gũkinyanĩria muoroto wake.
Kufikanishia ambaye alikuwa ahidia.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Angĩkorwo he ũndũ Ngai athũire,
Kama kuna kitu ambacho Mungu yuachukia,
nĩ gũikarĩra kĩheo
ni kukalia kipawa chako na ambacho kiko ndani yako.
na gĩ thĩinĩ waku Mũndũ ũrĩa Ngai ahũthagĩra
Mtu ambaye Mungu yuatumia
nĩ ũrĩa ũkĩraga
ni yule ambaye amesimama
akoiga onokorwo kĩheo gĩtiũĩkaine,
anasema hata kama kibali hakijulikani, nitakifanyisha kazi,
nĩ ngũkĩrutithia wĩra tondũ nĩ njũĩ he mũcara.
kwa sababu najua kuna malipo.
Andũ a Makande ndĩrenda kũmwĩra ũũ,
Watu wa Makande, nataka kuambia hivi,
tigai gũikarĩra iheo.
Wacheni kukalia vibali vyenu.
Mũthuri ũmwe mũgĩ wetagwo Dr. Myles Munroe.
Mwanaume mmoja ambaye alikuwa anaitwa Nchankanchu.
Chong chong hu nĩ ndũre nawe.
Cha.
Alikuwa anaitwa Dr.
Alikuwa anaitwa Daktari Myles Munroe.
Myles Munroe. Aliulizwa siku moja,
Aliulizwa siku moja,
ni nini hiki katika ulimwengu huu
niki giki thĩinĩ wa thĩ
gĩtongu mũno
ambacho kina utajiri mkuu sana?
Ĩ nĩ diamond iria ciĩ South Africa,
Je, ni dhahabu
zilizo South Africa ama Afrika Kusini,
zilizo South Africa ama Afrika Kusini,
kana nĩ ithima cia maguta
ama ni visima vya mafuta
iria ciĩ kũndũ gwĩtagwo Southern Sudan, I mean Southern Sudan, Southern Arabia, Libya, all those nations.
Ama ni ambazo ziko kule kusini Sudani, Libya na kwingineko.
Akasema
Akiuga,
kũndũ kũrĩa gũtongu mũno thĩinĩ wa thĩ
mahali ambapo kuna utajiri chini ya nchi
ti kũu guothe, ti kũrĩa kwĩ diamond,
si huko kote, si kule ambapo kuna dhahabu, si kule ambapo kuna mawe ya utajiri,
ti kũrĩa kwĩ gold, ti kũrĩa gwĩ ithima cia maguta,
si kule ambapo kuna visima vya mafuta.
Kũndũ kũrĩa gũtongu
Mahali ambapo kuna utajiri
nĩ mbĩrĩra-inĩ, Tondũ mbĩrĩra nĩkuo kũhithĩtwo iheo.
ni kule kaburini. Manake kule katika kaburi ni kule ambapo kumefichwa vibali.
Nĩkuo kwĩ nyĩmbo citainirwo.
Ni kule ambapo hakuna Nyimbo ambazo hazikuimbwa.
Nĩkuo kwĩ engineers matatuĩkire.
Kule ambapo kuna madaktari, kuna injinia ambapo hawakuwa.
Nĩkuo kwĩ mapastors matamũrirwo.
Kule ambapo kuna watumishi wa Mungu ambao hawakuwa.
Nĩkuo kũrĩ airĩtu athaka biũ matahikire.
Ni kule ambapo kuna wasichana warembo.
Nĩkuo kwĩ mwana ciĩna hinya na ũhoti itagĩire mĩciĩ,
Ni kule ambapo kuna wanaume ambao wana uwezo,
matagĩire mĩciĩ.
hao ambao hawakupata.
Kũu nĩkuo kwĩ mandagĩtarĩ matathondekire ndawa.
Huko ndiko kuna madaktari ambao hawakutengeneza madawa.
Nake mũndũ ũrĩa warĩ mũũgĩ akiuga,
Lakini yule ambaye alikuwa na ujasiri akasema,
nandĩkire ibuku rĩtagwo Ecclesiastes,
na akaandika kitabu cha Ecclesiastes, Mhubiri,
Mhubiri, nĩtagwo Solomon,
ambaye alikuwa anaitwa Solomon,
akiuga mbĩrĩra-inĩ rĩ
akasema katika kaburi
gũtirĩ wĩra ũrutagwo, kũu nĩ ũkiri-inĩ.
hakuna kazi ambayo yafanyika, kuko ni katika kunyamaza.
Na tondũ ithuothe tũrorete mbĩrĩra-inĩ rĩ,
Na kwa sababu si zote tuangalia katika kaburi,
mũndũ nĩ amenye kĩheo gĩake.
mtu ajue kibali chake.
Ndũkanatware kĩndũ tũngĩhũthĩra mbĩrĩra-inĩ.
Usipeleke kitu ambacho tuweza kutumia katika kaburi.
Tungata rĩu wĩ muoyo.
Fanya huduma sasa hivi uko uhai.
We ndũgathikĩrĩria ndĩrahunjia tondũ ndĩrona ta ũrahutio mũno gũkĩra acirika arĩa tũrahunjĩria.
Amen. Amen. He, nĩguo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Kama tuko pamoja, inua mkono juu.
Kama tuko pamoja basi inua mkono juu.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndoka kuga ndũgatware mbĩrĩra-inĩ kĩndũ kĩngĩtũteithia.
Nimekuja kusema usipeleke katika kaburi kitu ambacho kinaweza kutusaidia.
Nyambe heane disclaimer.
Kwanza nipatiane hili onyo.
Angĩkorwo wĩ gũkũ na wĩ mũirĩtu na nĩ ũkinyĩtie mĩaka ya kũhikahika,
Kama we ni msichana na uko mahali hapa na umefikisha umri wa kuoana ama kuolewa, basi fanya hivyo.
tiga gũtinda ũgĩtũhũrithia ithaka, hika,
Wacha kushinda ukitufikisha katika vichaka. Olewa.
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 Jesu anenehe.
Bwana Yesu akuwe mkuu.
Rekei ndĩmwĩre, nĩ ũgwati gũgatwara kĩndũ tũngĩahũthĩrire mbĩrĩra-inĩ.
Wacha niwaambie, ni kitu ambacho ni cha kusikitisha wakati ambapo utapeleka yale ambayo tungetumia kwenye kaburi.
Angĩkorwo wĩ mwanake nĩ ũkinyĩtie mĩaka 25, hikania.
Kama we ni mwanaume ambaye umefikisha umri wa 25 na hujaolewa, oana.
Mũndũ ndakekaga ta mũtĩ.
Hey. Amen.
Gũtirĩ mũciari ũtendaga kuona njiarwa ciake
Hakuna mzazi ambaye hatamani kuona uzao wake
na kuona tũcũkũrũ na kuona tũcũkũrũku.
na kuona wajukuu wake na kuona wajukuu wa wajukuu wake.
Na twĩ haha tũiga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ gũkũ ũgatwara mbĩrĩra-inĩ hinya.
Na tuko hapa tusema hivi, hakuna mtu ambaye ako hapa atapeleka katika kaburi kibali chake.
Ongorwo nĩ tũgathiĩ mbĩrĩra-inĩ, tũgathiĩ tũhũthĩkĩte,
Kama tutaenda katika kaburi, tutaenda tukiwa tumeshatumika,
na tũtigatwara ũhotani mbĩrĩra-inĩ.
na tutapeleka ushindi katika kaburi.
Na kanitha no nginya mũtue itua, rĩrĩa wĩ muoyo ruta wĩra,
Na kanisa ni lazima mfanye wakati uko na uhai, fanya kazi.
tungata tondũ ũtukũ nĩ ũroka.
Fanya kazi na utumishi wa Mungu, manake giza yaja.
Ĩka wega tondũ nĩ wetereirwo ũcenjie mĩtũrĩre.
Fanya kazi manake unangojewa ubadilishe mitolele.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
No tũrathiĩ.
Bado tuendelea.
Oya guoko uge ndigakua ndĩ fool, ndigakua ndĩ fool,
Chukua mkono useme sitafa. Sitakufa nikiwa mjinga.
sitakufa nikiwa mzima kabisa,
Sitakufa wakati niko mzima.
nitaenda kwa makaburi nikiwa empty.
Nĩngathiĩ mbĩrĩra-inĩ ndĩ empty.
Hallelujah to Jesus.
Amen.
Angĩkorwo he kĩndũ tũreka twĩ muoyo-inĩ ũyũ,
Yale ambayo tufanya katika moyo huu.
na ndahoya Ngai iheo iria mwĩnacio ciambĩrĩria kũruta wĩra.
Na naomba Mungu vipawa ambazo nazo mzifanyishe kazi.
Ũrĩa wĩna kĩheo kĩa ũini, Ngai akũhe favor.
Ule ambaye ako na kibali cha uimbaji, Mungu akupe favor.
Ũrĩa wĩna kĩheo gĩa kwandĩka mabuku, amũkĩra wega wa Ngai.
Ule ambaye ana kipaji cha kuandika vitabu, Mungu akupe favor.
Ũrĩa wĩna kĩheo kĩa biacara, hingũra nyingĩ.
Ana biashara,
The name of Jesus.
Amen.
Sijui my brother
Ndiũĩ my brother,
kama umeshawahi kutana na watu wanakukopa
ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wacemania na andũ maragũkomba na ndũrĩ kĩndũ, nĩ kũmaanisha wewe ni tajiri, nĩ ũrimũ wĩnaguo hakiri.
na huna kitu, ni kumaanisha wewe ni tajiri, ni ujinga uko nayo mingi. Haleluya.
Nĩguo
Wainuka gĩcagi mũirũre,
umeenda nyumbani Muirure,
atumia itũra makũragia andũ mekũ,
wamama wa kijiji wanakuuliza watu wako wapi?
Watiga andũ kũ,
Umeacha watu wapi?
ndũrũria cirika gũkũ.
Haulizi washirika wa huku.
Atumia marenda kũũria atĩa?
Washirika wamama wanataka kuuliza aje? Eh? People. Oh, mũhunjia.
Unatembea tu hivi
Ugathiĩ ũgĩtembeaga ũũ ukiwa na jipochi chako.
ukiwa na bagi yako, ukienda ukiketi chini,
When you sit down,
soja anakuja na kuambia mahali umepaki gari
a soldier comes and tells you where you have parked your car hapastahili kupakiwa.
hapastahili kupakiwa, na hĩndĩ ĩyo woka na nduthi.
Na saa hizo umekuja na nduthi.
He kĩũndũ Ngai agũtuĩte no ndũhana.
Kuna vile ambavyo Mungu amekufanya lakini hukai.
Nĩ ndarega gwĩtwo nĩ andũ ũndũ itarĩ.
Nimekataa kuitwa na watu kitu ambacho sina.
Kĩrĩa gĩ gĩakwa thĩ ĩno nĩ ngũgĩkenerera
Kile ambacho ni changu basi nitakifurahia
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
katika jina la Yesu.
Andũ a Makande amũkĩrai hinya wa Ngai wa ũtungata.
Watu wa Makande basi kampokee baraka za Mungu.
Can I take you a bit further? Ngai nĩ endete ndungata
Mungu anapenda watumishi kuliko utumishi.
gũkĩra ũtungata. Good.
Yes.
Mungu anapenda
Ngai nĩendete
ũtungata, ndungata
mtu? Mungu anapenda mtumishi kuliko utumishi.
gũkĩra ũtungata. Kumaanisha mũndũ e ndungata
Kumaanisha mtu akiwa mtumishi katika macho za Mungu ni wa maana sana kuliko utumishi.
mbere ya maitho ma Ngai nĩ wa bata mũno gũkĩra ũtungata. Ũngĩtungata Ngai
Ukitumania Mungu
he maũndũ Ngai aheaga mũndũ.
kuna yale mambo Mungu anakupatia.
Gũka tene kanitha-inĩ gũbanga
Kuja asubuhi na mapema na kupanga kanisa kuna baraka.
nĩ kũrĩ irathimo. Gũtongoria gĩkundi kĩu ũtongoragia,
Kuongoza kikundi ambacho waongoza,
ona andũ maritũha tondũ nĩ aritũ,
hata watu wakiwa wazito, manake watu ni wagumu,
nĩ kũrĩ kĩrathimo.
kuna baraka.
Gũka kanitha-inĩ ũkahata
Kukuja kanisani unafagia
na ũkarĩmĩra nyũmba ya Ngai nĩ kũrĩ kĩrathimo.
na walimia katika kanisa la Bwana, kuna kibali.
Gũconnect macini ici ikagamba ũguo igambaga
Kuja kushikanisha hizi mashini, bado kuna baraka.
nĩ kũrĩ kĩrathimo.
Bado kuna baraka.
Kũmenyerera kĩgongona gĩkĩ kĩanyu nĩ kũrĩ kĩrathimo.
Kuchunga hii madhabahu pia kuna baraka.
Ngai nĩ arathimaga ndungata nĩ tondũ wa ũtungata.
Mungu abariki watumishi, manake juu ya utumishi,
Moco mũndũ ũrĩa ũtakuaga ngoro
yule ambaye hafi moyo kwa sababu ya huduma.
kwa sababu ya huduma. And you're doing well.
Amen.
I like the way you're interpreting doing this.
I like it. Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Yes.
Ribayanda.
Rakatabo makayanda.
No ũyũ mũndeheire haha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atumia nĩ kũrĩ ũtungata.
Wamama, kuna watumishi.
Ũngĩgetwo kwa mũndũ ena iruga thiĩ tene.
Ukiitwa katika kwa mtu ambaye ana maandalizi, basi wafika mapema.
Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ manyarairwo.
Kuna watu ambao wamechukiwa.
Ndũneagwo thaburia ya nyama ũkarange.
Hauwezi patiwa sufuria ya nyama kakaange.
Wĩra ũrĩa ũheagwo nĩ gwakia mwaki na ngũ itarĩ nyũmũ.
Kazi yako ni kuwakisha moto na kuni ambazo hazijakauka, manake watogererwo.
Togererwo tu nĩ kũrĩ ũtungata, nĩ kũrĩ kĩrathimo.
Kuna baraka.
Kuna baraka.
Kuna baraka.
Si unajua kuna wamama hawapewi sufuria ya nyama wakaange.
Wataumia ndani ya jiko. Yes.
Ni mimi nahubiri, sio wewe.
Oh.
Lakini kudhihakiwa huko kuna baraka.
Lakini tumeambiwa kweli huko kuna baraka.
Endelea kuhudumu, amkia mapema.
Endelea kuhudumu. Amkia mapema.
Labda bosi yako hata haonangi Kazi ambayo unafanya.
Labda bosi yako haoni kazi ambayo yofanya.
Wengine wetu tunatukanwa na maboss venye wanataka, na vile umejitoa muhanga kwa kazi yake, endelea kufanya kazi, usikufe moyo.
Angĩ aitũ tũrarumwo nĩ mabosi aitũ, na nĩguo wĩrutĩire thĩinĩ wa wĩra wake. Thiĩ na mbere, ndũgakue ngoro.
Siku yako ya kubarikiwa inafika, na kila huduma ina baraka.
Ihinda rĩaku rĩakinya rĩa kũrathimwo nĩ rĩroka, na kila utumishi uko na baraka.
Jana niliambia viongozi wa kanisa hapa,
Ira ndĩrerire andũ a kanitha, atongoria a kanitha,
vile mnafanya kazi ya Bwana kwa kujitahidi,
ũrĩa mũraruta wĩra wa Ngai mũtekwĩrutĩra,
ndivyo chuki na kuinuliwa kunapanda.
nĩguo ndivyo chuki na nini inapanda.
Na shida ya washirika hawa tunahudumia,
Na thĩna wa ashirika aya tũratungatĩra,
wakati ni kubaya kabisa hawaongei,
rĩrĩa kũruha biũ matiaragia,
lakini mambo yakianza kuwa mazuri ndivyo huwa wanaongea.
no rĩrĩa maũndũ mambia gũkorwo me mega nĩrĩo makũhota kwaria.
Na shida kubwa ya viongozi,
Na thĩna mũnene wa atongoria,
ashirika matiendaga munore
washirika wataki mnone na wataki mjivalishe nguo ambazo ni nzuri.
na matiendaga mwihumbe wega. Ugeria kunora hanini, gutire mundu utoigaga.
Ujaribu kunona kidogo, hakuna mtu ambaye hatanena.
Mugaga atia?
Mnasemangaje?
Ke turute marie nĩ citũ mararĩ.
Ati wacha tutoe watakula.
Hata wakisema endeleeni kuhudumu,
Hata wakinena endeleeni kuhudumu.
kuna baraka za kuhudumu.
Kwĩna irathimo ciako, mũtigakue ngoro.
Msikufe moyo. Wachungaji, msikufe moyo.
Atungatĩri mũtigakue ngoro.
Huduma inaweza kuwa kali,
Ũtungata no ũtuĩke wĩ mũritũ, thiĩ na mbere na kũgoca, na hena Ngai wa kuoya kwambararia mũndũ.
endelea kuhudumu. Kuna Mungu wa kuinua. Ainithia, thiĩ na mbere na kuinithia.
Ainithia, the soloist, continue praising.
Kuja tuongeleshe.
Amen. Yes.
Endeleeni kusifu.
Continue with your praises.
Kuja hapa brother.
Oka brother.
Nimeona ukisifu vizuri sana.
Ndateka ndona uria ucibu bwega.
Na kuombea moyo mkubwa.
Ndikurombera kirundu mutheru.
Kwa sababu mtu wa kwanza kuatakiwa katika kanisa na shetani ni waimbaji.
Nĩ amu mũndũ ũrĩa wa mbere gwatakĩrwo nĩ mũndũ ũrĩa ũinithagia.
Kabla wafikie mchungaji, wanaattack waimbaji kwanza.
Mangĩgakinyĩra mũtungatĩri mambaga magatageti ainithia.
Wewe na mutumia?
Wĩna mũcore?
Mjore ninge nayo no. Uko na mke?
Niko na rafiki
Wĩna mtu?
bado, lakini.
Arĩ.
Naomba Mungu akupatie yule ambaye anakufaa. Nigetha
Amen. Amen.
au uko na yeye? Yuko wapi? Eh? Ako nyumbani.
Ako nyumbani.
Kwani huna uhakika? Naomba familia yako Mungu aipatie amani.
Naomba familia yako Mungu akaipatia amani.
Uweze kuhudumu kwa haki na moyo mkunjufu.
Uhote kutungata Ngai na in Jesus name.
In Jesus name. In Jesus name.
In Jesus.
Waimbaji, endeleeni kuimba.
Ainithia, endeleeni kuinithia.
Msikufe moyo.
Mutigakue ngoro.
Wenye wanapanga viti, endeleeni kupanga.
Arĩa mũrabanga ite, endeleai gũbanga ite.
Kuna siku itafika mtashukuru Mungu.
Hena ihinda rĩrakinya mũkacoka akũgoca Ngai.
Siniongee mambo matano ambayo ni benefit ya huduma.
Reke njarie maũndũ matano marĩa nĩ mabatarania kana benefits.
Jambo la kwanza linalotendeka
Ũndũ wa mbere ũrĩa ũrahanĩka
wakati tunahudumu
rĩrĩa
wĩra-inĩ wa Ngai,
rĩrĩa tũrerutĩra wĩra-inĩ wa Ngai,
he maũndũ Ngai ekaga.
kuna mambo ambayo Mungu yafanya.
Na ũndũ wa mbere Ngai ekagĩra andũ
Na jambo la kwanza ambalo Mungu hufanyia watu
nĩ kũmahingũrĩra mĩrango.
ni kuwafungulia milango.
Maandiko yanasema kuhusu Daudi,
Maandiko marauga ũhoro wĩgiĩ Daudi
alipelekea ndugu zake chakula, brothers ciake irio.
atwarĩire brothers ciake irio.
Wakati aliwapelekea,
Rĩrĩa amatwarĩire,
maandiko ma Ngai moigaga
maandiko yanasema
nĩ tondũ wa gũtungata ihĩ cia ithe,
kwa sababu ya kufanya huduma katika wanake, katika brothers na sisters zake,
ribayanda pa ihĩ cia ithe irio,
kupatia wajukuu wake chakula,
si wajukuu, ndugu zake.
ndugu zake,
Eni tutingĩhiũnjũria ni.
wakati alipoenda kupatia ndugu zake chakula,
Don't worry, Muriithi anaweza waambia ile siku ya kwanza kuinterpret nilikuwa na interpretia Bishop Kamanya.
Mũrĩithi no akwĩre mũthenya wa mbere nda interpretaga hĩndĩ ya Bishop Kamanya.
Na tukipanda juu ni askofu ambao huwa wanaongea na speed.
Na tukiambata igũrũ nĩ bishop ũrĩa wandagia na speed.
Nikistasita kama my brother, nilikuwa nasikia ngumi za huku.
Ndacita sita taniĩ ndaiguaga ngundi cia mũgongo
Na hana huruma na mimi.
na ndarĩ tha naniĩ.
Na anaendelea, Yesu anasema. So within no time, I think I became the best of the best interpreters in this land.
So kwa ihinda inini ndatuĩkire ũmwe wa interpreter ũmwe best of the best.
May you receive it in Jesus' name.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. So Daudi akapelekea vijana wao chakula.
So David took to his brother's food.
Biblia inasema hĩndĩ ĩrĩa matwarĩire
The Bible says the time he took the food to them,
agĩtũngana na Goliathũ.
he came across Goliath.
Rĩrĩa atũnganire na Goliathũ na akĩũraga Goliathũ, Ngai maandĩko ma Ngai moigaga akĩhingũrĩrwo mũrango
Wakati alipatana na Goliath, akamuua Goliath. Biblia yasema akafunguliwa milango
wa kũingĩra State House
ya kuingia katika ikulu,
hatarĩ na appointment.
hatari na appointment, bila invitation.
Koguo rĩ, ũtungata wake Ngai akĩũhingũrĩra mĩrango.
Kwa hivyo utumishi wake Mungu akamfungulia milango.
Niĩ ndanona andũ Ngai arahingũrĩra mĩrango nĩ gũtungata.
Mimi nimeona watu ambao Mungu amewafungulia milango.
Agatungata mũthenya ũmwe Ngai agoka akamwĩra rĩu nĩ ndoka gũgũtuga.
Amefanya utumishi, lakini sasa siku moja Mungu hajasema nimekufungulia milango.
Mĩrango ĩkahingũka.
Milango yafunguka.
Mũndũ ũtararĩ kĩndũ akagĩa.
Mtu ambaye hakuwa na kitu basi apata kitu.
Mũndũ ũtararĩ igweta Ngai akamũhe.
The people who are not famous now become famous.
Mũndũ ũtararĩ na riri Ngai akamũhumba riri.
Hey, yule ambaye hakuwa na glory basi glory yaja.
Nĩ tondũ wa gũtungata.
Kwa sababu ya utumishi wa Mungu.
Ndahoera andũ a Makande arĩa matungataga na mana roho,
Naombea watu wa Makande, wale ambao wahubiri katika ukweli na katika roho.
Ngai aromũhingũrĩra mĩrango.
Mungu awafungulie milango.
Mĩrango ĩrĩa ĩhingĩtwo nĩ thũ mĩaka mĩingĩ,
Milango ambayo imefungwa na adui kwa miaka mingi.
nĩ ũndũ wa ũtungata Ngai aromũhingũrĩra mĩrango
Kwa sababu ya utumishi wako Mungu akufungulia milango.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Kwa sababu ya jina la Yesu Kristo.
Mĩrango ya kũgĩa kĩrĩa wanenda ĩrohingũka.
Milango ya kupata kile ambacho wahitaji.
Ciana ciaku irohingũrĩrwo mĩrango,
Watoto wako wafunguliwe milango.
matikanarĩe thĩna ũrĩa warĩire,
Wasipate shida kama ile ambayo uliyoipata.
matikanamenwo ũrĩa wamenirwo.
Wasije wakashukiwa kama vile ulivyochukiwa.
Ndoka kuga mĩrango ĩrohingũka
Kwako milango ifunguke kwa jina la Yesu.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ mangĩgaikara thĩ magũbangĩre ũru,
Watu wakikaa chini wakupangia mabaya,
Ngai arotũma ũru wao ũcenjie na mĩrango ĩhingũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Mungu akabadilisha male maovu na milango ifunguke katika jina la Yesu Kristo.
Hingũrĩrwoi mĩrango, mĩrango ya mabũrũri ĩrohingũka, mĩrango ya mawĩra ma thirikari ĩrohingũka.
Funguliwa milango, milango ya katika nchi, milango ya katika makazi za serikali.
Ngai aheaga mũndũ favor,
Mungu anapopatia mtu favor,
ũkarĩanĩra na nene tondũ wa tha ciake.
unakula nia na wakuu kwa sababu ya huruma zake.
May doors open for this church in Jesus' name.
May doors open for this church.
May door open for you in Jesus' name.
Wacha milango ikafunguke ndani yenu kwa jina la Yesu Kristo.
Ndiũĩ nĩ mũrango ũrĩkũ ũhingĩtwo nĩ thũ.
Sijui ni rafiki mgani ambayo milango yake imefungika.
Tokorwo mwahingĩirwo mĩrango mũtigakinya mĩaka 70.
Labda milango yako ilifungika katika hadi miaka 70.
Nĩ twahinga mĩrango ya gĩkuũ kwanyu, twahingũra mũrango wa muoyo.
Tumefunga milango ya vifo, tukafungua milango ya uzima. Oh, yes.
On Thursday
Katika siku ya Thursday,
tulikuwa na mazishi kwetu.
mararĩ na mathiko kwao.
Rafiki yangu mmoja amefiwa na watoto watano.
Mũrata wake ũmwe akuĩrĩirwo nĩ ciana ithano,
Na Thursday tulikuwa tunazika mtoto watano.
na Thursday nĩrĩo mathikaga mwana wake wa gatano.
Alifiwa na boys wanne,
Akuĩrĩirwo nĩ ihĩĩ inya,
na Thursday tukazika boy watano.
na Thursday tũrathika kĩhĩĩ kĩngĩ kĩmwe.
Na wote wanakufa na miezi 7, miezi 8, miezi 9.
Nothe marakua na mĩeri 7, mĩeri 6.
Tulipoenda mazishi tuliona laini kubwa ya kaburi.
Twĩ harĩa mathiko tũronire raini nene mũno ya iguũ.
Niliposimama kunena,
Rĩrĩa arũgamire kwaria,
nikaambia watu huyu ndugu ni mhudumu,
ngĩra andũ ũyũ ndungata na maka nĩ ndungata,
bibi yake ni kiongozi wa kanisa,
mũtumia wake nĩ mũtongoria wa kanitha,
huyu ndugu ndiye sekretari wa wazee kanisani.
ũyũ mũrata nĩwe secretary wa kanitha.
Sio mara ya kwanza au ya pili tumemuita kama guest of honor kwa harambee na amekuja.
Ti rita rĩa mbere kana rĩa kerĩ tũmwĩtĩte ta guest of honor kanitha-inĩ.
Hananga mchezo na kazi ya Mungu.
Ndarĩ itherũ thĩinĩ wa kanitha wa wĩra wa Ngai.
Lakini nafika mahali shetani anamuweka kando,
No nĩ hakinyaga ihinda caitani akamuonia handũ, akamũhũra ũrĩa kwagĩrĩire.
anamnyorosha ipasavyo. Badala ya mambo yawe mazuri yanakuwa mabaya.
Handũ ha maũndũ matuĩke mega magatuĩka moru.
Inafika wakati katika huduma,
Ĩgakinya ihinda katika utumishi,
wale ambao wanahudumu sana ndio wanaona shida nyingi.
arĩa matungataga mũno nĩo monaga mathĩna marĩa maingĩ.
Wale ambao wanajitoa muhanga kanisani ndio ambao wanataabika.
Arĩa merutagĩra mũno kanitha-inĩ nĩo monaga thĩna.
Wale ambao wanajitoa kabisa ndio wanalala njaa.
Arĩa merutagĩra mũno nĩo makomaga matarĩte.
Wale ambao wanahudumu ndio wanaongojeka sana.
Arĩa marutaga wĩra wa Ngai mũno nĩo marwaraga mũno.
Na kila mara wanahesabu hasara, hasara, hasara.
Na o thaa magatara marĩ mainasi mainasi.
Na inafika wakati wanahesabu hasara, wanaona ni kama Mungu anawachukia.
Na nĩ hakinyaga ihinda magatara hathara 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 nginya makona Ngai nĩ amatiganĩirie.
Lakini nitawaambia kama vile nilivyoambia my brother,
No nĩ ngũmwĩra ũrĩa ndĩrerire brother,
ati matuko ma ũkombo mathira, ngombo ndĩtuĩkaga ngombo rĩngĩ.
ati wakati wa slavery ukiisha, basi we si slave tena.
Matukũ ma kũhinyĩrĩrio makinya mũico, Ngai nĩokaga agacenjia maũndũ.
Basi wakati wa kufinyiliwa ukifika mwisho, Mungu abadilisha.
Na ndĩramwĩra it doesn't matter ena mĩaka igana, nĩekũgĩa ciana igatuĩka kĩndũ.
Gũtiramakania ena mĩaka igana, no Ngai nĩ akũmũhe mwana.
Na ndoka kwĩra andũ a Makande, angĩkorwo wĩ mũhinyĩrĩrie mũno, hata kama umefinyiliwa sana,
Na nimekuja kuambia watu wa Makande, ona angĩkorwo nĩ ũhinyĩrĩirio mũno,
anza kujiandaa, kwa sababu kuna mlango Mungu anafungua.
ambia kwĩhathagathaga, nĩ amu kũrĩ mũrango Ngai arahingũra,
Na mlango huu lazima ukuje na baraka.
na mũrango ũyũ no nginya ũke na kĩrathimo, mũrango ũyũ no nginya wambatĩre gĩkĩro.
Mlango huu lazima uinuliwe. Kile ulipoteza lazima kirejee katika jina la Yesu.
Kĩrĩa wateire no nginya Ngai agacokia, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai.
Kama ulipoteza gari, jiandae kuipokea.
We wateire ngari, wĩthagathage gĩkĩ.
Kama ulipoteza bibi yako, jiandae anarudi.
We wateire mũtumia, wĩthagathage nĩokĩte.
Kama ulipoteza biashara, inarudi.
We wateire biacara ĩno ĩngĩ nĩyũkĩte katika jina la Yesu Kristo.
Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai tũhingũrĩre mĩrango.
Bwana, tufungulie milango.
Ndiũĩ nĩ mũrango ũrĩkũ ũrenda Ngai ahingũre.
Sijui ni mlango yupi ambayo wataka Mungu kaje kafungue.
Ndahoya ũrohingũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Naomba ikaweze kufunguka katika jina la Yesu Kristo.
Nĩ ũndũ wa ũtungata, Ngai amũhingũrĩre mĩrango.
Kwa sababu ya utumishi, Bwana akakufungulia milango.
Mĩeri ĩrĩ ndĩgathire ũtũigĩte nĩ kũrĩ Ngai.
Miezi mbili haishi utakaposema hakuna Mungu.
Ũrĩa ũthakaga ngita ĩno nũ?
Yule ambaye yacheza hii ngita ni nani?
Ndakũhoera kĩrathimo kĩa Ngai
Na kuombea baraka za Mungu,
kĩrĩa gĩtũmaga mĩrango ĩhingũke.
ile ambayo yafanya milango ifunguke.
Ngai akũhe kĩndũ gĩgũtũma ũtũre ugaga.
Bwana akakupe kitu uishi kuyasikiri.
Rĩrĩa ndatungatire kanitha wa AIPCA Makande na wĩtĩkio,
Ile siku ambayo nilifanya utumishi katika kanisa la AIPCA, ndiposa Mungu kanipa goal.
nĩguo Ngai anyambararirie. We ndũkũina mũgithi,
Wewe hautaimba mugithi,
no nĩ ũkũina makrusade manene.
lakini utaimba katika makrusedi makuu.
Nĩ ũkũingĩra YouTube ĩrorerwo nĩ andũ milioni 8,
Utaingia katika YouTube iangaliwe na wa viewers karibu 800, kwa sababu milango yafunguka katika jina la Yesu Kristo.
tondũ mĩrango nĩ ĩrahingũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa mathakaga inanda ici kwĩ mĩrango ĩrahingũka.
Wale ambao wacheza vinanda, milango itafunguka.
Hey!
Hey!
Mũtumia ũrĩa ũtagĩaga ciana, Ngai arokũhe ciana ikũgegia thĩ.
Yule mama ambaye hapati watoto, basi ukaweza kupata watoto ambao watashangaza nchi.
Ũrĩa gũkĩaga akarigwo egũthiĩ kũ, rũciũ gwakĩa Ngai arokũhingũrĩra mũrango.
Yule ambayo kwa kucha ashindwa ataenda wapi, Mungu yuaja kufungua milango.
Ngoma iria ikumaga thutha kuma gĩcagi.
Mashetani yale ambayo ya kufuata nyuma kutoka kule bara,
Kuna ngoma za bara
kuna mashetani ya bara,
na ya wapi kwingine?
ya bara, Gishagi, ushago.
Ni ndahoya Ngai
Mimi naomba Mungu,
Disemba ĩgĩkinya gũtirĩ mũndũ ũtakainũka gĩcagi.
wakati Disemba itakapofika hakuna mtu ambaye atakosa kwenda nyumbani.
Nĩ njũĩ ndwendaga kũinũka tondũ wĩinũkaga Coka Mombasa maũndũ magakorwo me maharaganu.
Si, najua unapoenda hutaki kuenda, manake ukienda ukirudi mambo ya shaa kwa kizungumkuti.
No mwaka ũyũ ũrainũka na ũhotani
Lakini mwaka huu waenda nyumbani na baraka katika jina la Yesu Kristo.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahoya Ngai mũhingũrĩrwo mĩrango,
Naomba Mungu akaweza kuwafungulia milango.
mwandĩkwo mawĩra mũtathomeire na mũtonge.
Muandikiwe kazi ambazo hamna ufahamu wazo wala hamjasomea.
Sasa wewe umesomea nini?
Marine engineering.
Marine engineering.
Yes.
Si Mungu akupatie kibali
Amen. I receive it in Jesus' name.
uwe director na manager.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mke wako atafurahia,
Amen.
watoto wako watafurahia,
Amen in Jesus' name.
na ndũkagĩa ciana mĩcoge.
Na ndikagĩa ciana mĩconge, nitatunguta maana nitatiika.
Tungata, nĩ ũgatĩĩka watiga mwĩtĩo na mwĩyũngũrũrio,
Nikiacha ujinga na kujifanya,
tondũ ningĩ kwĩ andũ Ngai arathimaga makagĩa mwĩtĩo.
kwa sababu kuna watu ambaye Mungu wabariki lakini wapata pride.
Ngai aroka gũkũhingũrĩra mĩrango agakora wĩtĩire
Kuna wakati Mungu akuja kukubariki lakini anapata umejilinga, kulinga.
kulinga, hata kusalimia watu ni shida,
Hata kusalimia watu ni shida.
na unasemanga kuna watu siwezi salimia,
Na ugaa kwi andu itangigeithia,
na watu gũkinyũkia ũkinyũkagia ta mbata kĩengei.
na watu gukinyokia unakinyokia kama bata kiengei.
Gũtirĩ mũrango ũkũhingũka ũngorwo wĩ mwĩtĩi.
Hakuna mlango ambao utafunguka ingawaje unajiringa.
We nĩ wĩtĩaga?
Bwana asifiwe.
Twende point number 2 tumalizie.
Twende katika kiwango kingine.
Huduma inafungua milango. Si tuseme Mungu tufungulie tu milango.
Tuge Ngai atuhingũrĩre mĩrango.
Tufungulie tu milango.
Tuhingũrĩre mĩrango.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana agocwo.
Ujipate na shamba yako.
Wikore na mũgũnda waku.
Ujipate na nyumba ambayo hutalipa.
Wikore na nyũmba ũtangĩrĩha.
Lakini ni kulipwa utalipwa.
No nĩ kũrĩhwo kũrĩhwo.
Watoto wako wasivute bangi.
Ciana ciaku itigagucie bangi.
Wasichana wasizae pale kwa jiko.
Ciana citigaciarĩre kũrĩa riko.
Waolewe in Jesus name. Si Bwana utufungulie milango.
Marociara kũrĩa kwega nĩ ũndũ wa Mwathani arokũhingũrĩra mĩrango.
Tunatamani jina lako liheshimike na mataifa.
Tũrenda rĩtwa rĩaku rĩtĩĩke thĩinĩ wa mabũrũri.
Tuhingũrĩre milango.
Tufungulie milango.
Number 2,
Ũndũ wa kerĩ,
huduma
ũtungata
inaleta utajiri
ĩrehaga ũtonga
na kuongezewa.
na kuongerereka.
Exodus chapter 3 verse 21.
Kutoka ngapi?
Exodus 3:21.
Kutoka 3:21.
Waisraeli walihudumu 430 years
Aisiraeli matungatire mĩaka mĩrongo magana mana
bila kulipwa.
gũtarĩ kũrĩhwo.
Walikuwa mitume
Marĩ kĩ? Slaves.
gobo.
Marĩ ngombo.
Lakini wakati wa kufunguliwa ulipofika,
No rĩrĩa ihinda rĩao rĩa kũhingũrwo rĩakinyire,
Biblia inasema
Biblia yugaga
Mungu aliwaahidi
Ngai nĩamerĩire
hawatatoka Misri mikono
matikauma Misiri moko
mitupu.
matheri.
Tekayo.
Fanyeni hivi.
Mswahili akasema mkono mtupu
Mswahili kasema mkono mtupu haulambwi.
haulambwi. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Huduma inaleta utajiri.
Ũtungata nĩ ũrehaga ũtonga.
Hakuna mtu anahudumia Mungu anamalizia na umasikini.
Gũtirĩ mũndũ ũtungataga Ngai akarĩkĩrĩria na gũtuĩka e mũthĩni.
Huwezi fanya kazi ya Bwana na kujitolea uwe masikini.
Ndũngĩruta wĩra wa Ngai wĩrutĩire ũcoke ũtuĩke kĩndũ hatarĩ.
Lazima Mungu atakuinua.
No nginyagia Ngai akwambararie.
Naombea hili kanisa, wale ambao wanahudumu na watahudumu baadaye,
Ndahoera Ngai arĩa othe matũire mũtungatagĩra,
mikono yenu ibarikiwe.
moko manyu matuĩke ma kũrathimwo.
Kila utaguza kizaane.
Kĩrĩa ũgakũria reke gĩkũre na gĩkũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai.
In Jesus name. Number 3,
Ũndũ wa gatatũ,
huduma inaleta maisha marefu.
ũtungata nĩ ũrehaga gũtũũra mĩaka mĩingĩ,
Miaka mingi.
mĩaka mĩingĩ.
Huwezi hudumu ukufe mapema.
Ndũngĩtuĩka we ũratungata ũcoke ũkue tene.
Angalia wazee wale ambao walikuwa na hudumu hili kanisa letu la AIPCA.
Rora athuri arĩa matungataga kanitha ũyũ wa AIPCA hĩndĩ ya tene, mendagia ng'ombe nĩgetha moke make kanitha.
Walikuwa wanauza ng'ombe wakuja wajenge kanisa. Kila mwezi walikuwa wanajileta kwa madhabahu.
O mweri nĩ marehaga, nĩ meyonanagia kĩgongona-inĩ,
Wanatoa mali yao na chakula chao kinakuliwa na wachungaji na wao wanaishi.
makaruta indo ciao ciothe nĩgetha cihote kũtungatĩrwo nĩ atungatĩri.
Wale wamebakia huwa wanatuambia wakati walikuwa wanajenga kanisa, mtu alikuwa anauza chenye ako nacho
Arĩa maratigara matwĩraga rĩrĩa makaga kanitha, mũndũ endagia kĩrĩa gĩothe enakĩo agatwara kĩgongona-inĩ.
anapeleka kwa madhabahu. Naye Mungu, kwa sababu watu wazuri ni wachache,
Nake tondũ andũ a Ngai nĩ anini, arĩa ega nĩo anini,
arĩa ega nĩo anini, Ngai akĩmahe matukũ maingĩ.
Mungu kawapa masiku mengi.
Aingĩ ao moimire thĩ na mĩaka 100,
Arĩa angĩ makuire mena mĩaka 100,
wengine miaka 90.
wengine miaka 90.
Kizazi tulicho nacho,
Rũciaro rũrĩa tũrĩ naruo
kwa sababu tunahudumia Mungu na kile tunapata.
nĩ ũndũ tũratungatĩra Ngai na kĩrĩa tũrona.
Kama sipati sihudumu.
Angĩkorwo ndikuona ndikũhudumu.
Ndikuhudumu. Na mũndũ wothe aroria nguona kĩ?
Na kila mtu aiuliza nitapata nini?
Kuona kĩ gĩtũmaga Ngai akũnyihanyihĩrie matukũ?
Kupata nini yafanya Bwana akakupunguzia masiku?
Wenda Ngai agũtũrie tungata.
Ukitaka Mungu kakuzidishia maisha, basi fanya utumishi.
Arĩa matungataga Ngai nĩ matũraga mũno,
Wale ambao wafanya kazi ya Mungu basi waishi, na Mungu anawapa masiku mengi.
na Ngai akamahe matukũ maingĩ. Mĩaka ya Ngai nĩ mĩaka 70,
Miaka ya Mungu ni miaka 70.
wakĩria nginya ũkinyie 80, no mĩaka ya ndungata nĩ 100 gũthiĩ na igũrũ.
Mungu akikupa nguvu afikisha miaka 80. Lakini miaka ya Mungu ni miaka 100 kwenda juu.
No na wĩ mũkũrũ no ũkainaga ũgoci wa Ngai.
Na sorry.
Ndakwĩra ũthikĩrĩrie ũrĩa ndĩrahunjia.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaelewana?
Nĩtũranyitanĩra.
Hebu ngoja tu kidogo. Hebu niwaambie, simama tu hapo. Hebu niangalieni. Unajua kutoka dunia vile utatoka itategemea kama umekuwa kwa laini ya God ama laini yako kama binadamu. Kifo kinapokuja kwa wale ambao ni wahudumu kwa kweli na roho hawataabiki. Na kinakuja baada ya kushibisha siku na kushibisha miaka. Na wakati Mungu anakujia watumishi, anawakujia wakiwa wamejipanga. Sikiza ni hii. Na huwa ninaomba Mungu haya, kwa sababu umenifanya kuwa mtumishi na ninakuhudumia siku zangu za mwisho za uzee, sitaki kuugua. Hakuna kitu kwetu kitauzwa niende hospitali. Magari ya watoto wangu hayatauzwa. Hakuna harambee itafanywa nikatengenezwe figo. Mimi wakati wangu wa mwisho wa dunia nikiwa mzee kabisa, nitaamuka nikule breakfast na nikunywe maji, alafu niite watoto wangu wote na bibi yangu niwabariki na vizazi vyao, kisha niwaambie waniondokee nikiwa nimeketi chini nimetulia, roho wa kifo aje anibebe niende nikapumzike, kwa sababu nimehudumu. Ukiangalia Biblia, wale walihudumu hawakufa vifo vya madharau. Ibrahimu alikufa akiwa ameshiba masiku. Daudi alikufa akiwa ameshiba masiku. Yusufu vile vile. Hakuna hata mmoja wao alikufa kifo cha haya. Otire
Hakuna.
na gĩkuũ gĩa thoni nĩ gũkuĩra mũtĩ igũrũ nĩ kwĩita.
Na kifo cha aibu ni kile ambacho wakufia juu ya mti kwa sababu ya kujinyonga.
Gĩkuũ kĩngĩ gĩa thoni biũ nĩ gũkuĩra rumu.
Kifo kingine ambacho ni cha aibu ni kile ambacho wakufia katika chumba chako cha kulala.
Ti chako we ndũnanyita.
Oh.
Pastor, gĩkuũ gĩa thoni, gĩkuũ gĩa thoni nĩ gũkuĩra rumu.
Chumba cha kulala. Kifo ambacho ni cha aibu ni kile kifo ambacho wakufia katika room.
Ndũranyita.
Eh? Oh, ni kifo ambacho wakufia katika lodging.
Ũrarega kuga ũguo nĩkĩ? Cokera.
Basi kifo ambacho ni cha aibu ni kifo ambacho wakufia katika lodging.
Tumeona watumishi wa Mungu wakikufia huko.
Nĩ tuonete atungatĩri a Ngai makuĩrĩire kuo.
Na tunadanganywa ati ni stima imewagonga.
Na tukahenio atĩ nĩ thitima ĩmaringire.
Na kumbe wengine wamekula na wamekunywa Viagra. Kwisha.
Na koguo arĩa angĩ manyuĩte Viagra na magakuĩra kũu.
Koshioi. I want to say this.
Na ndĩrenda kuuga ũũ,
Wengine wakikufia huko
angĩ magĩkuĩra kuo
ni kifo cha aibu.
nĩ gĩkuũ gĩa thoni.
Aibu.
Thoni.
Aibu.
Thoni.
Kwa sababu ya utovu wa nidhamu.
Nĩ ũndũ wa kwaga mĩkinyanĩrie ĩrĩa ĩkinyanĩirie ikĩro.
Kifo kingine cha aibu
Gĩkuũ kĩngĩ kĩa thoni
ni wakati umeenda kwa barabara, gari limegongana, umekufia pale.
nĩ gĩkuũ kĩrĩa ũthiaga wĩ bara, ngari ikaringana ũgakuĩra kuo.
Ati lazima watu watafute shoka
Atĩ andũ no nginya macarie ithanwa
wakatakate gari utolewe.
matinangie ngari nĩgetha ũrutwo.
Na siku hizi tuna kizazi hakina adabu.
Na thikũ ici twĩna rũciaro rũtarĩ thoni,
Wakiona chochote wanachukua video, vile umening'inia kwa kioo
makĩona o kĩndũ no video o ũrĩa wĩkĩte atĩ ndirica-inĩ,
na mambo mengine ya kiaibu.
na ndeto ingĩ cia thoni.
Na wengine ukiwa hapo umekufa wanagofora.
Na rĩrĩa ũkuĩte hena angĩ mekuo magĩgũbora
Ati ndũngĩtwara kĩndũ kũu wathiĩ.
atĩ ndũngĩtwara kĩndũ na kũu wathiĩ.
Unamtafuta mtu amepoteza simu na amepoteza pesa.
Ũgakora mũndũ atete mbeca na atete thimũ.
Ni kifo cha aibu.
Nĩ gĩkuũ gĩa thoni.
Kifo kingine cha aibu ni watu kudungana na visu wanakufa.
Na gĩkuũ kĩngĩ kĩa thoni nĩ andũ gũthecana na tũhiũ magacoka magakua.
Nimekuja kusema hapa, hakuna mtu wa hili kanisa atakufa kifo cha aibu.
Ndoka kuga ũũ, gũtirĩ mũndũ wa kanitha ũyũ ũkahota gũkua gĩkuũ gĩa gĩconoko.
Nyinyi mtaishi mpaka mtosheke katika jina la Yesu.
Inyuĩ mũgũtũũra nginya mũiganie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Hamtakufia kwa barabara, hamtakufia kwenye maji, hamtakufia kwenye miti.
Mũtigũkuĩra barabara-inĩ, mũtigũkuĩra thĩinĩ wa maĩ, mũtigũkuĩra
In the name of Jesus.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Ndahoya Ngai amũhe matukũ maingĩ.
Naomba Mungu kawape masiku mengi, na basi mkaweze kufanya utumishi muishi kabisa katika jina la Yesu.
Tungatai mũtũre mũno. In Jesus name. Ciare tora.
Chairlady basi ishi, chairman basi ishi,
Chairman tora. Gũthagũtha ũcio ũngĩ mwĩre tũra.
gonga gonga huyo aliye karibu yake basi mwambie ishi.
Ati wakati umeoa,
Ati rĩrĩa wahikania,
umezaa katoto ka kwanza na umezaa katoto ka pili, hata kabla katoke kwa diaper,
waciara kana ka mbere, waciara ga kerĩ, ona rĩrĩa ona gataumĩte diaper-inĩ,
ndivyo roho ya kifo inakuja kukugonga.
nĩguo roho wa gĩkuũ ũroka gũkũringa.
Tunaenda maziko, tunalia kuanzia asubuhi mpaka jioni,
Tũgathiĩ mathiko tũkarĩra kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ,
tukihurumia bibi yako na watoto.
tũkĩiguĩra tha mũtumia waku.
Toka kuga ndũrakua, nĩũgũciara no ũrere, no ũthomithie no ũtũũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Nimekuja kusema haufi. Utazaa basi katika kibali, utasomesha basi na uishi kwa jina la Yesu Kristo.
Ithuĩ tũtigathika ciana, ciana nĩcio igatũthika ũkũrũ-inĩ.
Sisi hatutazika watoto, watoto ndio watatuzika sisi katika uzee.
Amũkĩrai hinya wa gũtũũra.
Basi pokeeni katika uishi.
Ngai arotũma tũkonana 2080.
Basi Mungu kaweze kutuwezesha tukaonana 2080,
Tuko 20 what?
2025
Plus
plus 60.
60 years.
Yeah.
Ũrĩa wĩna 50, Ngai agakora kũhete mĩaka 110.
Yule ambaye ako na miaka 50, basi Mungu akupe miaka 100.
Nĩ ũkwenda gũtũũra?
Unataka kuishi?
Tungata.
Basi fanya utumishi.
Itungati itikuaga.
Basi watungati hawafi.
Jesu anenehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Ngai amũhe matukũ nginya mũiganie.
Bwana akaweze kuwapa masiku hadi mkatosheka.
Tukonana 2040, 2050, twĩna hinya wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Basi tukaonana 2040, 2050 mnapo nguvu zake Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Ndungata lastly, Ngai nĩ amahurunjagĩra thũ.
Jambo la mwisho, katika utumishi,
Watungata, watungata,
katika utumishi
Ngai nĩ akũhurunjagĩra thũ.
Mungu akuondolea adui.
Ciũkaga na njĩra ĩmwe,
Wanakuja na njia moja,
Ngai agacihurunja na njĩra mũgwanja.
Mungu azipepeta katika njia saba.
Hebu tulia kidogo. Ni nani, ni wangapi wako na mama mzee hapa? If your mother is alive na your father is alive. Let me ask a question. When was your last time to call your father?
When was your last time to call your mother? Wangapi walipigia wazazi wao simu leo? Jana? Unajua kuna watu wakiona simu ya mama na simu ya baba wanafinya. Juu unafikiria kila mama yako anakuambia ni shida za gishagi. Wengine hawataki hata wasaidie. Wanataka tu kusikia sauti yako, wasikie uko sawa na wazazi wako na watoto wako. Wale wa mama na wale wa baba wetu. Ukienda nyumbani uangalie mikono ya mama yako na mikono ya baba yako. Wengine mikono yao imekatakatika, haiko smooth kama yako. Ukiangalia uso wake umejikujanisha, na wengine hata kusimama ni shida. Huyo mama na huyo baba wako vile walivyo kwa sababu uliwakula wakati ulikuwa mdogo. Wakati ulikuwa mdogo uliwakula, ukakula nguvu zao, ukakula utajiri wao, ukakula heshima yao. Sasa wakati wewe mwenyewe uko na nguvu na uwezo, wanategemea na wewe waweze kukula, kwa sababu kile ambacho kilikulisha lazima ukilishe katika hii maisha. Ikiwezekana ukienda geshagi ama mkiongea na wao, please, please nena na wao kwa moyo wa amani. Marerie na ciugo cie muoyo. Ukienda nyumbani, chukua huo mkono wa mama yako, usugue vizuri. Chukua miguu yake, ioshe vizuri. Huyo mama yuko hivyo alivyo kwa sababu yako. Ni msichana mmoja tu nilisikia mpumbavu. Mama yake alikuwa amechomeka upande mmoja wa uso, na hakuwa anapenda mama yake kwa sababu hakuwa mrembo, hakuwa na uso mzuri. Inasemekana siku ambayo wazazi huwa wanaenda visiting, yule msichana alikuwa anajificha kwa sababu hangependa kuonekana na mama yake ambaye ana uso mbaya. Siku moja mama yake akaenda shuleni akamtafuta, hakumpata. Akaenda nyumbani jioni akiwa amesononeka na uchungu wa moyo. Wakati msichana wake alifunga shule, akamwambia, nilikuja kukutazama sikukuona. Msichana akaambia mama yake, mama, wewe unataka tu kujionyesha kwa watu, huoni vile umechakaa, huoni vile ulivyo, wewe umesononeka na hata uso wako ni mbaya, huwezi niona vile mimi ni mrembo. Mama yake akamwambia, keti chini nikuelezee. Kuna siku ulikuwa umelala na nyumba yetu ilikuwa ya mbao, kukawa na moto mkubwa na nilikuwa shambani, nikaona moto nikiwa mbali, nikakuja mbio hata bila kujiogopesha, hata bila wasiwasi, nikasema huwezi kufia kwa nyumba. Nikaingia nyumba ikiwaka. Ni Mungu alinisaidia. Mahali ulikuwa umelala nikakuchukua kwenda kukutoa nje, bao yenye moto ikaniangukia uso wangu ukanichoma wote. Vile nilivyo wewe ndivyo ungekuwa, lakini mimi kwa sababu ya kukupenda, kwa sababu ya huduma, nikaona nijitoe muhanga kwa ajili ya maisha yako.
Amen.
Ni wazazi wangapi sasa hivi wanalia juu ya watoto wao? Hudumia huyo mzazi. Hata kama hutafanya mambo mengi, fanya kitu kidogo kina baraka. Endelea kuhudumu. Bwana Yesu asifiwe. Na usione ya kwamba ni mzigo. Kijana yako, mume wako akileta mama yake kwako, wacha kutumia huyo mama vibaya. Wacha kusema na kuletea kazi mbaya. Hata kama ni kumsafisha na kumuosha, usiseme ananukisha nyumba yako. Kuna baraka za kuhudumia wazee. Twina rũruka rũru rwa njiarwa atumia aya mũhikanio matendaga kuona aciari aitũ. Mũciari ũcio menaga nĩwe waciarire mũthuriguo. Mũciari ũcio wonaga nĩwe wagũciarĩire mũtumia. O ũrĩa ahana na ũrĩa atariĩ nĩ kĩrathimo kĩrathiĩ na magũrũ. Tiga kũnyarara, tiga kũmena, tiga kũhukithia mũciari ona e mũkũrũ. Mũtungatei nĩ kũrĩ kĩrathimo. Kuna vijana wengi mumezaliwa mkiwa watano, mutwarithanagia muikanagiria mamu wanyu ta mũbira.
Basi mwarushiana mama yenu kama mpira.
Ũmũthĩ kwa Njoroge, rũciũ gwa Kamau.
Leo ako katika Njoroge, kesho ako katika kwa Kamau.
Moiga nĩ agoka kwa Njambi akoige busy, ndangĩonekana. It's a shame.
It's a little shame.
Kũngĩhotekeka atĩa mũtumia ũmwe arere ciana 10 no ciana 10 itingĩhota kũmũtumberia?
Kutawezekana aje mama mmoja kaua watoto 10?
What kind of a gospel are we preaching?
Kwani ni katika huduma gani hii ambayo twahubiri?
Mwathani tũiguĩre tha.
Basi Bwana katuweze kuhisia huruma.
Ngai tũhe hinya tũtungate aciari aitũ
Basi Mungu katuwezeshe tukaweze kutumikia wazazi wetu wakati huu ambao tuko uhai.
rĩu tũrĩ muoyo. Mũndũ amenyaga bata wa kĩndũ
Mtu ajua haja ama haja ya kitu wakati ambapo hikyo kitu kiko uhai.
hĩndĩ ĩrĩa kĩndũ kĩu gĩkehera. Arĩa manyina na maithe mao me mbĩrĩra-inĩ nĩo meriragĩria narĩ korwo mami e muoyo,
Wale ambao wako katika makaburi ndo wanasema
narĩ korwo baba e muoyo ndĩmuonie mwago.
ingewaje baba yangu angekuwa uhai.
Ithuĩ aciari aitũ me muoyo nĩ twamathinĩkanirie
Lakini sisi ambao wazazi wetu wako uhai tulishawadidimiza.
na matũraga moragio koima na njĩra rĩ, no nĩ waregeire Mombatha.
Na
Inũka,
wanaishi kusema huyu aka Mombasa, kwani asije akanisalimia?
njĩrĩra ũcio ũngĩ, inũka mũciĩ ũkarore aciari.
Basi ambie huyo ambaye ako kando yake, enda nyumbani kasalimie wazazi.
After service mpigie simu,
After service basi enda ukampigie simu.
muulize ako aje,
Murie ahana atia.
na Mungu atakubariki.
Na Ngai nĩegũkũrathima.
Service, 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 service.
Huduma, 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 huduma.
Mungu awabariki.
Ngai arotuĩka wa kũmũrathima.
May God bless you.
Ngai arotuĩka wa kũmũrathima.
Simameni tuombe.
Rũgamai tũhoe.
Service.
Huduma.
Wacha kusukuma kuhudumia Mungu.
Tiga gũtindĩkwo nĩgetha ũhote gũtungata Ngai.
Tenda wema leo,
Ĩka wega ũmũthĩ, rũciũ kwĩna kĩrathimo.
kesho kuna baraka. Usisukumwe kuja kanisani
Ndũgatindĩkĩrĩrio gũka kanitha-inĩ
na kazini unarauka mapema.
na wĩra-inĩ ũkaga tene.
Hudumia Mungu.
Tungatĩra Ngai.
Angalia maskini wana baraka.
Rora athĩni nĩ marĩ irathimo.
Funga macho yako. Just close your eyes.
Hinga maitho,
Close your eyes.
hinga maitho.
Ningependa utafakari huduma ambayo umekuwa ukihudumu.
Nĩngĩenda wĩcũranie ũtungata ũrĩa ũgĩkorwo wĩkĩte.
Ngai nĩ akenaga nĩwe
Mungu anafurahia kwa ajili yako
nĩ ũtungata ũrĩa ũtungataga kanitha ũyũ.
kwa sababu ya huduma ambayo wafanyia katika kanisa hili.
Wetanwo mĩcemanio nĩ wonaga ihinda.
Wakati ambapo kwa itano mikutano unapata nafasi,
Andũ makĩruta mbeca nĩ ũndũ wa wĩra wa Ngai,
watu wakitoa pesa kwa ajili ya kwa minajili ya kazi ya Mungu, wewe unapatikana.
we nĩ ũrutaga. Andũ makĩnyitĩrĩra ndungata cia Ngai nĩgetha cirute wĩra wa Mũrungu, we nĩ ũmanyitagĩrĩra.
Watu wakiwashikilia wachungaji wakifanya kazi ya Mungu, wewe wawashikilia kweli?
Cioneki iria kanitha ũyũ wĩ nacio, we nĩ ũrũgamaga nacio.
Maono ambayo haya kanisa yanayo, wewe unawashikilia mahali?
Waga gũtungata, rĩu wĩna nyama njigũ, mũico waku nĩ ruo.
Wewe ukikosa utumishi, basi mwisho wako ni kilio.
God has given us an opportunity to serve in different capacities.
Mungu ametupa sisi kufanya utumishi katika viwango tofauti.
Give your best
Fanya lililo lako
in every department God has given you.
katika utumishi ambao Mungu amekupa.
Hata kama watu hawaoni, Mungu anaona.
Even if God does not, even if people don't see, God does see.
Usigojewe kusifiwa na watu.
Don't you wait for people to praise you.
Wewe ingia tu kazini, fanya kazi, Mungu anaona.
Just go dive into work. God is seeing you.
Hudumu, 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 kuna baraka.
Just dedicate yourself unto God in Jesus' name.
In Jesus name. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu,
Bwana, katika jina la Yesu Kristo,
nĩ twagũcokeria ngatho.
tukurudishie shukrani.
Maandĩko maku matwĩra twagũtungata nĩ kũrĩ muoyo ũgatũhe.
Maandiko yako yasema tukikuhudumia basi utaweza kutenda mambo ya ajabu.
Ndungata yaku Paulo aigire tũrute wĩra tarĩ Ngai tũrarutĩra.
Then your servant said, Paul, that may we do work as we do for the others.
Nĩ kũrĩ andũ manehokerwo wĩra wene makaũruta na matharau na makaũruta mena marakara.
Basi kuna wale ambao wametumikiwa kufanya kazi lakini wafanya na madharau na kejeli.
Ona amwe aitũ twanehokerwo mawĩra mene magathira.
Hata sisi ambao kuna wao ambao tumehitajikia kazi lakini tumeifanya ikaisha.
Amwe aitũ twanaruta wĩra waku na rũtũrĩko na rũng'athio.
Basi wengine wetu tumefanya kazi yako kwa kejeli, kwa maksudi.
No watwĩra ũrĩa ũtungataga na ma na roho.
Lakini umetuambia katika neno lako yule ambaye yafanya mambo mazuri,
Ihinda rĩaku rĩakinya no ũrĩmuoya na igũrũ.
basi wakati wake ukifika utamuinua.
Ihinda rĩaku rĩakinya no ũrĩmwambararia.
Basi wakati wako ukifika basi utaweza kumuinua.
Na mũthenya wa mũico wa kuma thĩ
Basi katika siku yake ya mwisho kutoka
nĩ tũkamiuma na gĩtĩo
ataitoka kwa heshima
na nĩ ũgatũhe muoyo.
na utaweza kutupa moyo.
Ndahoera aya othe Mwathani matũthikĩrĩria
Basi naombea hao wote ambao wameweza kutusikiliza,
mahotithie kwarahũra ũtungata thĩinĩ wao.
basi kawawezesha kuwa revive their inner spirits.
Amwe aitũ twĩ busy mũno na mawĩra maitũ tũgatiganĩria wĩra waku.
Wengine wetu tuko busy katika kazi zetu, tunaachana na kazi yako.
Tũhotithie gũgũtungata Jehova.
Basi tuwezeshe tukaweze kukutumikia.
Amwe aitũ ngoro ciaturirio makĩeherera ũtungata.
Basi wengine wetu tuliweza kufanyiwa kejeli hadi tukakosa kufanya kazi yako.
Honia ngoro ici gũtungate.
Basi ukaweze kuwaponya hai mioyo.
Kanitha ũyũ nĩ ũrabatara ndungata.
Kanisa huu wahitaji watumishi.
Wĩra waku nĩ mũingĩ no aruti gũtirĩ.
Kazi yako ni nyingi lakini wafanyikazi ni kidogo.
Twarahũrĩre ndungata.
Basi kaweze kurevive vipawa ambavyo viko hapa ndani.
Nĩ twĩ tũtungataga na iheo iria ũtũhete
Tutakuwa tukikutumikia na vipawa ambavyo umetupa, hata mambo ya mifuko yetu.
ona indo cia mĩhuko. Naombea hao washirika baraka.
Jehova, I pray for these servants' blessings.
Bless them, our Father.
Wabariki Jehova, wakiweza kukutumikia kuwa nao,
As they serve you, be with them. As they serve their parents, bless them.
wakiweza kutumikia wazazi wao basi kuwa nao,
As they serve others, be with them.
wakiweza kutumikia wengine basi kuwa nao, katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus. Tunakupenda na tunakushukuru.
Tunakuabudu na tunakushukuru,
Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya ona twetĩkia na andũ othe moige
na ni katika jina la Yesu Kristo tuwaomba, hata tuamini, na watu wote waseme amen.
amen. God bless you. Amen.
Ni wangapi wamebarikiwa? Ni wangapi wamebarikiwa hili kanisa? Tumwambie mtumishi wa Bwana nini? Abarikiwe, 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 abarikiwe sana, ainuliwe,